Kuwa kina mama 250 wanaishi na maradhi ya saratani huku asilimia 10 wakiwa hawajafahamu kwamba wana maradhi hayo. Wizara ya Afya katika kaunti ya Kirinyaga imesema hivyo. Msimamizi mkuu wa idara ya afya kaunti hiyo, Daktari Stanley Mreithi, alitoa takwimu hizo huku akiwarai wakazi kutilia maanani vipimo vya saratani mapema iwezekanavyo ili kudhibiti maradhi hayo. Gavana Ann Mumbi aliwaomba vilevile wakazi kuzuru hospitali yoyote Kirinyaga ili kupata huduma hizo. Waliyazungumza hayo wakati wa hamasisho kuhusu maradhi ya saratani ya matiti na kizazi.
Is all about breast cancer awareness. Wananchi wote.
Saratani inaponwa ikiwa imediagnosiwa mapema, na ikiwa ni mambo ya matibabu, mtu asinyamaze, atafute usaidizi kutoka kwa jirani na kwa makanisa, na aweze kupata matibabu, asipuuze matibabu.
Hizi ndawa they are very costly. Hata ukimaliza vitu hivyo vyote uwe huna family stable, hizo ndawa huwezi gharamia. So nauliza tu our county government, those dawa za cancer dawa, si ndio, ziwe free kama hizi za mkingo, sababu tunaendea. Sasa hata hufikiri jambo lingine, ukiona umebakisha ine, hata si kama zile za family planning. Ukimaliza ine hivi unajua hapa unakunja 8K.
Tusonge mbele. Wahudumu katika